Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Am hasibta anna ashabal kahfi wa rakimi kanu min ayatina ajaba. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa kisani kubwa mapenzi fadhili juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama bila shaka inafahamika kila mmoja wetu kupitia kwa mapokezi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kausia umati wake kwamba wawe wenye kutekeleza swala hili la kuisomea ama kujisomea sura hii Suratul Kahfi kila siku ya Ijumaa. Na hii pia imepokelewa kuwa ilikuwa ni mwenendo wake kwamba kila siku ya Ijumaa basi alikuwa akijishughulisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusoma na kutafakari sura hii ama ni sura ya 18 katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Sura hii kama tulivyosema, Mtume sasa sema tunapoweza kuisoma na kutafakari na kuelewa, basi inakuwa ndio kinga ama ni nuru itakuwa tulinda sisi kuanzia Jumaa hii mpaka Ijumaa ijayo. Kwa jambo kubwa sana ni kukaa na kusoma na kuifahamu sura hii, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo kaeleza humu ambayo katika sura hii, katika sura nyingine ambayo hakujaelezwa. Moja katika jambo hilo ni kisa hichi cha watu wa pangoni ambayo ndio imebeba jina la sura. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutiririka na kuelezea utukufu wa kitabu chake na kuelezea kwamba kuna watu wamekuja wakapindisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamsingizia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchukulia mwana ama na mtoto. Lakini baada hapo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea jambo, akauliza am hasibta anna ashabal kahfi warakimi kanu min ayatina ajaba, bali unadhani ya kwamba swala hili la watu wa pangoni na hii rakim ama ni eneo ama hayo maandiko, kanu min ayatina ajaba, ni miongoni mwa ishara zetu za kustaajabisha. Hili ni swali Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwamba je, sisi tunadhani ni swala la watu wa pangoni na haya maandishi ama hili eneo la watu hawa kwamba ni miongoni mwa maajabu yetu ya kustaajabisha. Am hasibta, je, mnadhani kwamba hili ndio jambo la sisi la kushughulika na kustaajabu? Kwa hiyo jambo kubwa kwanza kufahamu overview ama jumla ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba hili swala la ashabil kahfi, kwani ni jambo gani la kustajabisha la watu hawa? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kisa hichi tutaposoma tutapoona kwamba hawa aliwalaza kwa muda miaka 309, kwamba hawa walikuwa ni watu waliosimama katika swala zima la tauhidi, katika kusimamisha upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutokana hivyo basi wakakimbilia katika pango, na kwenye pango wakaomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitikia dua yao kwa kuwalaza kwa muda wa siku ama miaka 309. Lakini waliponyanyuka baada ya miaka 309 wakaanza kuulizana juu ya muda ambao wao walikuwa wamelala pale. Akasema ni siku tu au baadhi ya siku au baadhi ya muda katika siku, kama si muda mrefu, kuonesha kwamba walipoamka hakukuwa na changes yote katika mwili wao, kwa sababu kama ingekuwa wameamka wangeona kuna mabadiliko, kila mmoja angeweza kumshangaa mwenziwe. Lakini wachaulizana juu ya muda tu kwamba sisi tumelala kwa muda gani. Kwa hiyo waliponyanyuka katika kulala kwao, katika Allah alipoamsha, walionekana kwamba hakuna changes kichochote kilichobadilika. Kwa hiyo jambo kubwa kwamba Allah anatufahamisha katika kisa hichi kwamba hawa aliwaweka miaka 309 lakini hakuna kilichobadilika katika mwili wao.
Miaka 309, miaka mingi. Leo tunajuana sisi, ikipita muda wa mwaka mmoja miezi 6 hatujaonana, basi tukionana tunaona bwana huyu mtu kabadilika, hii watoto washakuwa. Inapita tu miezi kadhaa, sisi tutaponana, basi tayari kuna mabadiliko katika mwili wa mwanadamu. Hii ndio kawaida yetu sisi. Kwa hiyo kuna changes katika mabadiliko, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa alikwenda kinyume na nidhamu ya mwanadamu, ambapo wanadamu kawaida tunajua kwamba miaka 309 mtu kutobadilika ni kitu impossible, hakiwezekani. Ama sasa hivi hata kuishi jambo hilo haliwezekani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye, kwa sababu yeye ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kumhifadhi mtu, japo akakaa miaka 309 lakini bado akabaki katika hali yake ile ile. Kwa hiyo Allah anasema swala hili la mwanadamu Allah kumhifadhi kisha akamnyanyua aka katika hali yake ile ile ya mwili wake aliokuwa nao, hajaongezeka chochote, si jambo la kustajabisha wala si jambo la kwa mwanadamu kufikiria kwamba ni jambo ambalo kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili ni swali, lakini nini jawabu lake? Kwamba Allah sema bali nyie mnadhani, am hasibta anna ashabal kafi wa rakimi kanu min ayatina ajaba, kwamba hili jambo la ashabil kafi kwamba ni jambo ni la kustajabisha. Kwa Allah kama hili si la kustajabisha, lipi jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasababisha? Allah anasema kwa yeye anaweza kumhifadhi mtu, na hii history imerekodi kwamba Allah kuna watu waliohifadhi, wanaoita kwenye historia, kwenye watu wameandika vitabu wanaita seven sleepers, kwamba akawalaza watu kwa muda wa miaka 309 na kunyanyuka bado wako vile vile. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ile jambo si kwake yeye jambo kubwa la kushangaza, kwani jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi kitabu chake, kuhifadhi Qur'ani mwaka 1450 mpaka sasa hivi kuwa haijabadilika hata neno moja, basi hilo jambo la kustaajabu zaidi. Ndio maana Allah katika sura hii ameanza nini? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kisha akasema qayyima, kwamba kitabu chenyewe hichi ambacho sisi tutakuwa tumshukuru Allah kwamba kwa sababu qayyima, kwamba hakibadiliki, kimesimama vile vile, hakuna changes kwenye kitabu cha Allah, hakuna mabadiliko kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kufanya tafakur, Mtume sallam hakupewa kitabu. Mtume sallam alikuwa anateremshwa wahi, na wahi huu umeshushwa kwa muda wa miaka 23, maneno kwa maneno, maneno kwa maneno, aya kwa aya, mpaka miaka 23 Qur'ani ikatimia. Lakini Qur'ani hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akahifadhi miaka 1450 mpaka leo, kwamba hichi Qur'ani hili neno moja basi kwenye Qur'ani katika kitabu cha Allah Subhanahu hajabadilika. Na laiti ingebadilika neno moja kwa Qur'ani, basi kitabu hichi kisingeweza tena kufahamika. Na ndio maana leo hakuna kitabu kingine chochote duniani binadamu anaweza kukihifadhi. Hakuna. Vitabu vyote duniani japokuwa watu wanavisoma, lakini hakuna kitabu mwanadamu anaweza kuhifadhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia bismillahir rahmani mpaka minajinnati wan nas. Hakuna mwanadamu hata ule mwenye kuandika kitabu chake, yeye kaandika kile kitabu, basi kile kitabu chake pia hajakihifadhi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muujiza wake, kwa sababu kitabu hichi kimehifadhiwa na Allah akakihifadhi, subhanallah, mamilioni ya watu wachache katika Uislamu, mchache wao basi hakosi sura 5 sura 10 kazihifadhi. Qayyima, kimesimama. Kwa hiyo kama sisi tunadhani swala hili ashabil kafi la kuwaweka miaka 309 jambo la kustajabisha, basi la kustajabu zaidi kuhifadhi. Angalia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alipokihifadhi maneno, rahisi kubadilisha maneno, very easy. Mtu akachukua neno akaweka neno lingine pale, jambo jepesi kuliko kumhifadhi mtu. Lakini wapi, mpaka sasa hivi kitabu kimebaki vile vile. Kwa hiyo kama kuna jambo la kustajabisha, basi jambo la kustajabisha hakuna kama kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama miaka 309 jambo la kustajabisha, mimi na wewe tuhesabu tangu kitabu kilivyoteremshwa mpaka leo, miaka 1450 na mpaka leo kitabu kiko vile vile kilivyosoma wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinateremka, na ndivyo sasa hivi sisi tunakisoma. Kwa hiyo hakuna jambo la ajabu la muujiza la sisi la kushangaa kama muujiza wa kitabu cha Allah. Vipi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala amekihifadhi? Na ndio maana sisi Waislamu hatuna hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu sisi mwongozo wetu umehifadhiwa. Ndugu zetu Manasara wanaweza akasema, na Rabbi, sisi tumesomeshwa kwenye kitabu chetu, Bwana kama Mwenyezi Mungu ana mtoto, imeandikwa kwenye kitabu chetu, ilikuwa imeandikwa. Lakini je, wewe Muislamu Una hoja gani mbele ya Allah subhanahu wakati Allah kitabu kakihifadhi, mwongozo haujabadilika miaka 1400 ile ile ndio mwongozo sisi tuliokuwa nao, kwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ikiwa sisi tunadhani kwamba hili swala la Ashabul Kahfi ni jambo la ajabu, basi hakuna muujiza mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala atupa kama muujiza wa Qur'ani tukufu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wenye kukamatana na kitabu hiki, na sisi tuwe na msimamo. Allah subhanahu wa ta'ala atupe ile istikama kusimama na kitabu chetu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufulie pamoja na cha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.